Leta maiki kaka, leta vyombo hapa. Tunarudi kwa Kajala na Harmonize. Kajala na Harmonize bwana, umeshamwaga manyanga na wewe uko. Yaani kiufupi tu tuseme ni familia ya Konde Gang, sababu mwanaume wako ni mtoto wa Konde Gang. Kimziki yani. Hebu tupe ubuyu kwanza na umbea wote uliokamilika. Yaani kwako ndo tunapata ukweli uliokamilika.
Na mimi kiukweli hizo taarifa nimezipata kutoka kwa mtu ambaye yani naye anahusika ndani kabisa ya Konde Gang. Aliniambia kwamba Konde Gang sasa hivi haipo and waliweka kama kikao, akatangaza kabisa yeye mwenyewe Harmonize kwamba Konde Gang sasa hivi nimeistopisha kwa muda, kuna vitu naweka sawa, lakini kama kuna mtu anataka nimtangaze ili apate management ananiambia, kwa sababu sita participate tena, sijui kukulipia video, sijui kuandalia mashow. Yani utakuwa unajimanage mwenyewe, ila watu wanajua huko Konde Gang. Killy na mwenzie wakasema sisi tunaomba tutangaze ili tupate management. Angela na Ibra wakasema bana, sisi tuendelee kuonekana tupo Konde Gang. Baada ya kama wiki sijui, Angela akasema na mimi naomba unitangaze. Wakati alikataa. Sasa nafikiri labda watu wakamshauri kwamba sawa umekataa, wewe una hela gani ya kujisimamia mwenyewe na nini hivyo ya. Kwa ndo ikawa ile beef ndo ikawa imetembea sana kwamba Angela sijui, lakini issue ndo ilikuwa hivyo, Angela ndo aliyekosea.
Okay.
Yeah.
Kwa baadaye Harmonize akamtangaza Angela au akagoma kumtangaza kwamba ulikataa mwanzo.
Alimtangaza ila haikuwa na ile kama wakina Killy, kwa sababu si alitangazwa yani ile sasa kwamba haya basi ngoja nikutangaze hivyo yani. Ila alimtangaza kwenye history na nahisi alipost ya.
Yaani yule aliposti kwa sababu Mange nani yule dada alivyoona amekataa kumtangaza akaanza kuvujisha nani voice kwa Mange Kimambi, anasema mateso anayokutana nayo. Harmonize ndo akaamua kuweka kwenye history.
Ile ilikuwa ni yeye kupanic kwa sababu yeye ndo aliyekataa, kwa sababu aliweka kikao kwamba jamani gang haipo, ila kama unataka nikutangaze sema. Yeye akasema mimi hapana, usinitangaze, niendelee kuonekana niko Konde Gang, nitajisimamia, bila kufikiria hana hela ya kujisimamia. Kwa hiyo wenzake wametangazwa kina Killy, sasa hivi Killy ana management mpya ameshapata. Kwa hiyo nahisi watu wakamshauri kwamba sasa wewe umekataa utafanyeje wakati hauna hela yoyote.
Na ile story ya kwamba digital platforms za Angela zilichukuliwa na Konde Gang zilikuwa ni story za kweli?
Zile hazikuwa za kweli, sababu penyewe amevunja huo mkataba, lazima warudishie watu vitu vyao, si ndio? Yeah, lazima wangerudishiwa kwa sababu si Konde Gang haipo.
Na wewe hizo taarifa unapata huo ubuyu umbea wa ndani ndani kabisa unaupata kwa nani wakati Ibra sio hamko kwenye mahusiano tena? Hayo mambo tungekuwa tunakwambia nakwambia mkiwa sehemu kwenye 6 kwa 6, sasa kwenye 6 kwa 6 sasa hivi hamuingii. Hizo taarifa unazitoa wapi shoga yangu?
Sasa si mashemeji wangu tu wanaonikubali ile sana niko nao. Yeah.
Sasa kuna hili la kuachana Kajala na Harmonize limekaaje?
Ya ile mimi nilivyosikia pia ni kiki kwamba Juma Lokole amelipwa ili kuipromote show ya Harmonize ya tarehe 25. Kwa hiyo inawezekana tarehe 25 Kajala akapandishwa jukwani pale, watu msishangae. Yeah. Ni kuboost hiyo show ya.
Yaani mbilinge mbilinge zote watu wanamaliza bando kufuatilia ni kiki Harmonize na Kajala.
Ni movie, ni series mnaangalia, lakini hamna ukweli wowote.
Ehe.
Yeah.
Kwa Juma Lokole kalipwa shilingi ngapi?
Walimwambia ampe milioni 5 akakataa, wakamwambia milioni 7 akakataa. Sasa hivi nasikia wamempa milioni 10. Sasa sijui kama kuna ukweli, la nimesikia kapewa milioni 10 ili afanye hiyo promo.
Mungu wangu, yani milioni 10 kwa promo zile tu. Kwa Harmonize anatoa hela, wakina Ibra watakuwa na vibunda vikubwa.
Okay, sijui labda, lakini sijui kama kina Ibra na vibunda kiasi hiko mpaka wanaamua kujimanage wenyewe na nini. Inawezekana, lakini mimi Ibra ninavyojua ana mtu wake ambaye anamsupport ya.
Kwa pale Konde Gang wewe ulipokuwa pale ulikuwa unaje siku za weekend mkitoka na Ibra, mtonyo si upo lakini?
Ibra mimi alikuwa yani nilikuwa nashinda naye, alikuwa na uwivu, asingeweza kuniruhusu nitoke. Yani alikuwa na uwivu, alikuwa hataki hata niongee na watu wengine. Yani sijui alikuwa ananitreat niseme sijui alikuwa ananitreat vipi. Yeah, lakini ni mtu ambaye alikuwa na uwivu sana.
Do.
Yeah.
Kwa hii ni kiki, zile range ni kweli alimpatia Kajala au zilikuwa egesha na zenyewe kiki ya kupromote magari?
Kwenye range hapo sijui kwa sababu sijapewa huo ubuyu. Sijui, lakini mwanzo aliniambia amezikodi. Mwanzo kabisa aliniambia kwamba bwana hizo range zimekodiwa. Kwa hiyo sijajua kama alizilipia au vipi. Ila mwanzo zilikuwa zimekodiwa.
Kwa jamani, wale wote walikuwa na huzunika penzi la Kajala na Harmonize limevunjika au linaendelea, jamani, kumbe halijavunjika. Tumezinyaka za chini chini kwa za ndani kabisa kwa mtu ambaye ni baby mama wa Ibra. Mwisho wa siku Ibra bwana najua ndo amekuvujishia hizi siri.
Hamna, sio Ibra, ni mtu mwingine kabisa, lakini ni yuko Konde Gang pia.